Maafisa wa polisi eneo la Trans Mara wanatafuta watu watano wanaotuhumiwa kuhusika na mapigano ya hivi punde zaidi katika mpaka wa Nkararo na Enoretet. Watu wanne walijeruhiwa kwa mishale wakati wa mashambulizi hayo, nayo kamati ya usalama ikiandaa kikao cha usalama na kuhusisha pande mbili zinazozozana.
Kwa siku mbili zilizopita, eneo la mpaka wa Nkararo na Enoretet limeshuhudia machafuko na kusababisha watu kadhaa kuachwa na majeraha mabaya ya mishale, wengine wakipokea matibabu katika hospitali mbalimbali maeneo hayo. Mzee Olengumot Ndere ni mmoja wa wale walioathirika na vita vipya vilivyozuka katika eneo hili, mzozo wa shamba eneo la mpaka likichangia pakubwa hali hii ya wasiwasi. Licha ya jitihada za serikali kuleta amani ya kudumu, Ndere asijue pa kuenda licha ya hali yake kiafya kuonekana kudhoofika.
Kwa nini sasa nakuwa maneno nasemekana ati sisi ndio naharibu hii hapa.
Wakazi kutoka upande wa Isiria na Irwasinkishu wakiendelea kuzozana kutokana na hali ya sintofahamu mpakani.
Hata Wasiria mandugu zetu nakuja yetu hii tena vita hii kalete mashangao kubwa sana.
Mimi naomba serikali iingilie kati mambo hii, kama hii itawezekana itatuliwa haraka kabla hii kitu kuenea.
Maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wakiendelea kushika doria eneo la Transmara licha ya sehemu hii kusalia mahame. Hii leo idara ya usalama ikifanya kikao na pande zote mbili zinazozozana mipakani kutatua suala hili.
Total number of people we have as suspects are five. Five. No, three from west, two from south.
Ilianza kati ya majirani wawili. Hao majirani wawili tutawafuata. Wale vijana, ile alipiga nduru kuita wengine. Najua hapa unapiga nduru ati unaita klani yako.
Vita vya Transmara vimekuwa vya mara kwa mara tangu miaka ya 80, swala kuu likiwa mzozo wa mashamba eneo hili.
Baada ya machafuko kushuhudiwa katika eneo hili siku mbili zilizopita, maafisa kutoka idara ya usalama wanasema kwamba wako mbioni kusaka watu watano ambao wanahusika pakubwa katika vita za eneo la Nkararo na Enoretet. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Trans Mara Magharibi, kaunti ya Narok.